Leo timu zote mbili ambazo zimekuwa na matokeo si ya kuridhisha, KMC pamoja na Ihefu Football Club, ama mpaka sasa KMC wakiwa katika nafasi ya 11 katika michezo mitatu ana alama 2 tu. Utaona kweli changamoto kubwa kweli kweli, hawajapata matokeo ya alama 3 katika michezo mitatu ambayo amekwisha cheza, zaidi ya kupoteza dhidi ya Coastal Union, lakini sana mabao 2-2 dhidi ya Polisi Tanzania na kwenda sare tena na wekundu wa Msimbazi Simba. Ihefu wao wamepoteza michezo yao yote mitatu. Haya, ikiwa ni mechi yake ya kwanza, waamuzi katika mchezo wa leo, mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kutoka Morogoro, mwamuzi anachukua nafasi yake sasa. KMC katika mfumo wa 4-4-2, Ibrahim Ame anacheza na Andrew Vincent Chikupe, Mateo Anton na Emmanuel Mvuyekure kule mbele Nzinga. Lakini kwa upande wa Ihefu chini ya kocha Juma Mwambusi, Said Juma Ali yuko pamoja na Said Juma Nyoso, Mwaita Gereza upande wa kulia na Andrew Simchimba. Kabumbu ikiwa imeanza namna hiyo katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Karibu sana, twende pamoja, ni KMC dhidi ya Ihefu. Onditi, Rafa Daudi Lote, Simchimba. Simchimba, mpira unakwenda nje, off target. Jaribu kuachiana na Rafael Daudi Loti. Alijiandaa vizuri lakini Papi Kabamba jaribu kuweka nje sasa. Chirwa, mpira unakwenda nje. Shafika mara mbili alipo Ajeguisena Balora. Ilijaa kwenye mguu ile. Thierry Timana, kocha wa KMC. Shaweka ndani pale Mateo Simon. Wanatangulia KMC. Wanauweka kambani mpira ule. Mateo Simon alikuwa anaangalia tu mlinda mlango James Tuba. Mpira ukaenda kwenye kamba mbali sana pale na kuwatanguliza Kina Boys. Bao la mapema sana wakiruhusu Ihefu. Haamini kile ambacho kinatokea tena. Ulipigwa ule mpira na Emmanuel Mvuyekure, ukaenda kwenye heda ile ya Mateo Simon. Setuba alitizama tu, mpira ukajaa ndani ya lango. Waitegereza sasa, nyanyua mpira moja ndani ya nafasi. Shabiki wakitoka Ihefu, Twiga yuko hapa akiwa anafuatilia, shabiki mkubwa wa Ihefu Football Club. Bwana kucheza sasa ngoma ile. Juma Said Nyoso na Mateo Simon anaanza na mlinda mlango Setuba. Kwa pale chini wakati shambulizi ilikuwa inakwenda kufanywa, ulimtoka goalkeeper lakini akauwai tena Balora. Hiyo ndio alikuwa anakwenda Awesu, Ali Awesu. Waitegereza tena katika wakati mzuri wa kupiga cross ile pale kwenda kuondosha, lakini table kwisha toka nje kona, kwenda kujichanganya wenyewe Boniface Maganga na huku Barake Gamba. Umiliki ni wa Ihefu sasa. Papi Kabamba anajaribu kuweka ndani huku sasa. Andrew Simchimba katika eneo sahihi, labda pengine kwa Ihefu. Shishimbi poteza nafasi ile, Waitegereza 2 3 kawaida kwenda kucheza sasa. Peter Samson Mwalianzi, Samuel Onditi ananyanyua mpira mrefu, Rafael Daudi Loti Wanakwenda kucheza mpira pale ndani ya lango. 1-1. Wana level scoreboard. Ihefu. Rafael Daudi Loti anauweka mpira ndani ya lango. Wao hatimaye wamepata. Tazama mpira ule ulikuwa umepigwa, akaucheza vyema Rafael Daud, akaenda akagonga kichwa, alitoka mlinda mlango Jigusana Balora, ukaenda kudundia ndani ya kamba zile, na mtu akaenda kuvishwa mwamvuli. Ame Mohamed. 1-1. Jitihada kwelikweli zile za Rafael Daud. Emmanuel Mvuyekure ananyanyua sasa ile ngoma. Hey. Hans Msunga kataa kwenda kupiga mpira unakwenda nje. Chola Chiro kaeka katika njia. Waita kamata goalkeeper Jigusena Balora. Zile dakika mbili za nyongeza zimemalizika na half time. Mwamuzi akianzisha dakika 45 za lala mkono wa buriani. Timu zote mbili zikiwa zina 1-1, KMC 1, lakini pia Ihefu wakiwa na bao moja. Kisha katika njia Papy Kabamba anapoteza umiliki. Foul. Papy Kabamba Shishimbi, ile kadi ya njano shaka tenda kumhusu. Alipandisha mguu kuonyesha foul ya dhahir. Evarist Mjahuki chukua nafasi ya Andrew Mchimba. Badiliko kwa upande wa Mbogo Maji Ihefu, Wema Sadoki chukua nafasi ya Juma. Anakwenda hewani kwake Hans Masoud ndani tena huku mchezo unamtoka mlinda mlango. Sema ni foul. George Makanga kwenda kucheza kwa mkono mpira, Juma Said Nyoso alikwenda kuunawa. George Makanga anakwenda kumwambia mwamuzi namna gani, kadi mbona hutoi kwa Juma Said Nyoso kucheza na mkono na kuacha ule mpira. Zinga Masabo Awesu Ali pigwa mpira unakwenda nje, anakufanya jaribio Manuel Mvuyekure. Chiro Aubrey Chola, Aubrey Chola Chiro, mpira unakwenda nje, goal kick. Mvuyekure katoa watu, Mateo Simon walikwenda safari yao wakafika. Mpira wa mwisho kwa Mateo Simon ulikataa kwenda vile ambavyo alitaraji, kaenda juu ya lango. Kanga Emmanuel Mvuyekure kaiweka tena ndani, nafasi kaenda mwenyewe ndani ya kamba. Mateo Simon jaribu kucheza sasa, George Makanga, oh! Hey, aliangalia tu kwa macho. James Tuba hiyo hapo tena, Hans, mpira unakwenda nje, kwenda kucheza na Peter Samson Mwalianzi, Baraka Gamba, foul. KMC kuna jambo anatafuta, alikwenda kucheza ndivyo sivyo pale chini, na tayari ana kadi ya njano Papy Kabamba. Inaweza ikawa ni athari kwake kama hataongeza umakini. Waitegereza anamwambia Setuba, vipi ukuta uongezeke ama namna gani? Ukuta Mbogo Maji wajukuu wameweka nao ukuta wao. Imepigwa tena mpira ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili imeenda ndani ya lango. Amekaa tu James Tuba. Wanaduazo tena wajukuu Mbogo Maji Ihefu.
Alikwenda kucheza Papi Kabamba kumweka chini Nzinga Masabo Steve, akaenda kucheza ule mpira Nzinga Masabo ukapita katika zile kuta zote mbili, ikaenda ndani ya kamba, asijue cha kufanya mlinda mlango James Tuba. Masudi Msunga, Evariste Mjahuki, mweza sema ni fao huduma kwanza, kadi ya njano anayo mkononi tayari Ali Mnyupe, mwamuzi kutoka Morogoro, kwa Rafael Daud Loti. Bwana Rafael Daud anakwenda nje. Peter Samson Mwalianzi weka mpira moja ndani huko, unagongwa kichwa, unapita Tigere, poteza mpira ule. George William Makanga, Isa Ngoa yuko ndani, anajaribu kucheza Ihefu sasa, unatolewa nje kona, weka kona moja ndani, kaa vizuri, anaondosha kwenye hatari, inapigwa chini chini, oh! Kona nyingine ikaenda kutolewa nje ile. Hey. Kona ya sita kwa Ihefu dhidi ya kona mbili kwa KMC. Never Tigere weka kona moja huku, haujatulia kwenye mguu. Samuel Onditi, Mwasapili kautoa nje, Hassan Mwasapili. Na dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League zikimalizika katika uwanja Uhuru, alama zote tatu wakichukua KMC. Full time KMC 2 Ihefu 1. Hadi wakati mwingine, mimi ni Ulama Item Kidedea, bye bye.